Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Alfatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu kinachokujia kila siku ya Jumapili inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu sana. Na lengo la kipindi hiki ni kuwapa watunzi wa mashairi na tenzi mbalimbali pamoja na waghani, bila kusahau waimbaji wa nashidi na qasaid kuja hapa kutoa ujumbe mbalimbali kwa kupitia sauti zao. Na leo tukiwa katika eneo letu la bustani kama unavyoliona, baada ya maandalizi kukamilika ya kipindi hiki, ninaye mdogo wangu Mbaruku Musa, unaweza kumuita Mbaruku mtoto wa Musa, kutoka kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba. Na nikombe tu mtazamaji, endelea kwa nasi ili ujifunze mengi. Vijana hawa unaweza kuwatumia ili wanogeshe shughuli yako. Tafadhali wasiliana nao ili waje wanogeshe shughuli yako, na siku ya siku shughuli iwe ni furaha, isiwe ni msiba. Wanasoma mashairi na tenzi katika shughuli mbalimbali za kijamii. Hivyo pia na wao unaweza kupata fursa hiyo kuwa nao na mambo yakawa mazuri. Tunao mashairi mawili kutoka kwa ndugu yetu Ali Saidi kutokea Manyoni, Singida. Ali Saidi, popote ulipo, tunakushukuru sana kwa dhati ukiwa katika mkoa wa Singida na hasa Manyoni. Nisalimie sana ndugu yangu Sheikh Jamal. Nisalimie sana mdau sana wa maendeleo katika eneo la Manyoni na katika mkoa wa Singida. Nisalimie sana. Na enjoy sana nikija Manyoni napata supu nzuri ya kuku ambayo tembea tembea kwangu kote sijaona supu safi ya kuku kama ambao huipata kwa Sheikh Jamal. Mungu ampe kheri na amtimizie mambo yake. Lakini kwa yule ambaye hajafika Singida, Singida kuna mambo mazuri zaidi. Utaona mji wa Singida na mawe, milima ya mawe, namna gani mawe yamepamba vizuri mji wa Singida. Bila kusahau kuku wa Singida ni watamu sana Mbaruku.
Naam.
Utatembea kote hutakuta kuku watamu kama wa Singida. Natamani siku moja tuende Singida ili muambie watu kupitia mashairi raha na utamu wa kuku wa Singida.
Inshallah tutakwenda.
Tuna maeneo yetu pale, tuna Masjidi Takwa, lakini pia eneo moja maarufu sana Singida linaitwa Ubungo.
Naam.
Na mimi nikienda Singida mara nyingi hufikia katika hoteli ya Meatu, hupata pale chakula kizuri kwa Mama Rashid pale. Alhamdulillah, ndio kutembea na tunajifunza mengi.
Naam.
Nimeguswa sana na shairi hili kutokea katika mkoa wa Singida. Nakushukuru sana Ali Saidi, Mungu akupe kheri. Na shairi letu linasema nimeokota kidude. Nimeokota kidude. Kidude gani alichookota Ali? Basi kwa nasi, lakini tuna shairi yamenikuta. Tunaanza na lipi Mbaruk?
Nimeokota kidude.
Karibu sana.
Nakuja kwa tahadhari wenzangu kuulizia, tena niwape habari msije kunichukia. Juzi nimepata zari kule nikijipitia, nimeokota kidude alopoteza seme.
Kwenye pita pita yangu macho hayana pazia, si ajabu mboni zangu kazi kuangalia. Nikakiona wenzangu kidude katika njia, nimeokota kidude alopoteza aseme. Aseme alopoteza haraka kuniambia, maana nakibonyeza tena nakifurahia, nikikirusha chacheza raha ninajisikia, nimeokota kidude alopoteza aseme.
Ya salam.
Kila navyokichezea naona chanivutia, chenyewe kimekolea na tena kimetulia, kidude kimezoea sasa chaning'ang'ania, nimeokota kidude alopoteza aseme.
Ya salam.
Kidude kina thamani ninavyokiangalia, hadhi yake si utani, hakika kimezidia. Hali yangu duni kwani ndiyo ninajiwazia, nimeokota kidude alopoteza aseme. Kila ninavyokitupa chenyewe chanirudia, tena charudi kwa pupa nami nakishikilia.
Ya salam.
Mambo yanakuwa supa, furaha nakipatia, nimeokota kidude alopoteza aseme. Kama hakina mwenyewe niwe nimejipatia, dunia inielewe bado ninajihofia, nisije kupigwa ngewe vitani nikaingia, nimeokota kidude alopoteza aseme. Tamati kidude hicho mawazo kinanitia, nasema bila kificho mwenzenu nakizimia, kila nitupapo jicho nakipa mia kwa mia, nimeokota kidude alopoteza aseme.
Sasa kama umekiokota si ungekaa kimya? Sasa mimi nataka niazime hicho kidude.
Sawa. Hicho sio cha kuazima. Sasa mimi nimekiokota nitakuazimaje shekhe?
Asalala. Eh? Ala, kumbe umekiokota lakini.
Alopoteza ndio aseme, sio kwamba nimeokota alafu nimwazime mtu.
Cha kuokota sio cha kuiba.
Cha kuokota si cha kuiba.
Asante sana, tupate ujumbe na baada ya ujumbe tutarudi katika awamu ya pili ya kutamatisha kipindi.
Na
Nimeokota kidude jamani.
Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu. Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Karibu sasa mtazamaji, baada ya kuhitimisha shairi nimeokota kidude aliyepoteza aseme. Kama umepoteza wewe utamwambia Mbaruku ndugu yangu hapa, lakini anasema cha kuokota sio cha kuiba. Tunakwenda kuliangalia shairi linasema yamenikuta. Karibu sana.
shungililini hada mwenzenu nikaingia, nikajua nikifali nimejipatia, mtoto anavyong'aa nini mtaniambia, haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta, mwenzenu yamenikuta, mapenzi ya kuvamia, moyo ulienda puta, Chochote sikusikia, leo nimegonga kuta, hakika najijutia.
Ya salamu, ya salamu.
Haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta.
Ya mapenzi ya ghafla zenu amenikuta.
Mtoto anavyonata sura nikimkazia, punde nimeshamfata na yeye akaridhia. Kwake nimekwisha data na moyo ukatulia.
Katulia. Ya salam, ya salam.
Haya mapenzi ya ghafla mwezenu yamenikuta.
Amenikuta.
Mtoto ana stori hachi kujisifia, wa mjini si wa pori, baba yake injinia.
Ya salam.
Chakula chake kachori, sambusa na vibagia.
Vibagia ya mapenzi ya ghafla zenu yamenikuta.
Haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta. Mtoto ninja huvaa na abaya lavutia, nikimwona wawa moyo unajidundia. Najisifia shujaa, chombo nimejipatia.
Ya shujaa chombo nimejipatia.
Haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta.
Ya salam. Kuta.
Siku moja nyama choma nami nikahudhuria,
Tayibu, tayibu.
hakika ilinichoma kumwona kajiachia. Tena nilipata homa vazi alilovalia. Haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta.
Ya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta.
Sketi juu ya goti tamani kajishikia, kama nimepigwa shoti manusura kujifia.
Ya salam.
Najutia zangu noti na ahadi kuwapia.
Pia haya mapenzi ya ghafla zenu yamenikuta.
Haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta. Moyoni alinikosha dini ameshikilia, inshallah za kutosha kila nililomwambia. Kumbe bure najichosha, shetani mia kwa mia.
Mia kwa mia.
Haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta.
Haya mapenzi ya ghafla mzenu yamenikuta.
Tamati maji ya shingo nimechoka kuvamia, si eksi ni songo mbingo Uchumba na uachia, ni bora ni baki singo huku nikisubiria haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta.
Neni baki singo huku nikisubiria haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta. Haya mapenzi ya ghafla mwenzenu
Mwenzenu yamenikuta.
yamenikuta. Ya salam, ya salam.
Ya salam.
Kwa kweli mapenzi ya ghafla haya mwenzenu yamenikuta.
Naam, tayyib.
Na unatakiwa utulie.
Ndio.
Najua ulisema wewe unataka mweusi tititi, basi usiharakize.
Tititi. Asiyekuwa na doa lakini.
Naam, asiyekuwa na doa. Lakini mimi nakuongezea utulie, utafute kwa utulivu, utufuate watu wazima, tukusaidie.
Naam, tayyib. Ndio. Naam.
Umesikia anasema hapa andiko hili la Ali Saidi kutoka Manyoni, haya mapenzi ya ghafla mwenzenu yamenikuta, na tumesikia mambo makubwa.
Yamenikuta. Naam.
Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu inshallah, kupeni wake wenye kheri na nyinyi.
Amin. Amin kwa sauti.
Karibuni sana katika maisha haya ya ndoa.
Asante sana.
Asante mtazamaji, kwa kweli hatuna la ziada. Hizi ni tungo kutoka kwa ndugu yetu Ali Saidi kutoka Manyoni mkoa wa Singida. Kwa kweli tumefaidika sana. Saidi, tunakushukuru sana kwa kushirikiana nasi. Mungu akupe kheri na insha Allah tutaonana siku moja katika mkoa wa Singida. Sisi mara kwa mara tunapata fursa za kuja huko. Tunashukuru sana na Mungu akupe kheri. Na wewe mtazamaji, basi tukushukuru sana. Na wewe kama unataka kufanya sadakatul jaria hizi, tuandikie, tuletee mashairi, njoo ushiriki na Allah atakulipa ujira mkubwa. Nilikuwa niko na mdogo wangu hapa Mbaruku Musa, unaweza kumuita mtoto wa Musa kutoka Kambini Kichokocho, kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, Alfatah TV Online, Dira ya Umma.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.